Kutoa msaada wa kisima hiki kwa wanakijiji ambao wanaishi jirani na eneo langu ilikuwa mipango ya muda mrefu wakati wa uhai wa marehemu mume wangu Bwana Saidi, marehemu Saidi Ali Masimango. Kwa mara kwa mara yeye alikuwa akizungumzia kwamba kama hali itakuwa nzuri tutajenga katika eneo letu hili. Tulikuwa tunaona kuna tatizo la maji. Kwa hiyo ikawa ni mipango yake muda mrefu kwamba ikiwa tayari tunaweza tukachimba kisima, ikiwa tayari tunaweza tukachimba kisima. Kwa hiyo kwa bahati, kwa kutokana na kudra ya Mwenyezi Mungu, mume wangu ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo nikaona katika imani yetu ya dini ya Kiislamu kwamba marehemu anapoondoka anakuwa hana namna nyingine yote kujitengenezea thawabu isipokuwa wale wanaobaki wanaweza wakafanya kitu au wakatengeneza mazingira, kutoa kitu chochote kama sadaka tujaria kwa marehemu. Kwa hiyo mimi nikakaa nikaangalia, sababu nilikuwa naona uwezo ninao na nguvu ninayo ya kufanikisha hili la kutoa msaada wa kisima kwa wanakijiji hapa wa jirani na shambani kwangu kama sadaka tujaria kwa marehemu mume wangu.
Kina urefu gani?
Kisima hiki kina urefu wa futi 80 kwenda chini, mita 80 kwenda chini.
Ushauri wako labda pengine kwa waumini wengine wa Kiislamu na wasio wa Kiislamu.
Ushauri wangu kwa waumini wengine wa Kiislamu, nikianzia na ndugu zangu wa karibu ambao wana uwezo wa kufanya chochote kama sadaka kwao wakiwa bado wapo wanaishi, au kwa marehemu ndugu zao, mama zao, baba zao, shangazi zao, wapendwa wao, waume zao, wanatakiwa kama wana uwezo wa kufanya chochote kama sadaka tuljaria kwa marehemu wao wa karibu, wafanye hivyo. Na sadaka sio ya kiasi kikubwa, mamilioni kama kisima au kujenga madrasa, hapana. Unaweza ukanunua majamvi ukapeleka msikitini, unaweza ukanunua maturubai ukapeleka msikitini, unaweza ukatengenezesha jeneza ukapeleka msikitini, unaweza ukanunua mashuka mazuri ukapeleka msikitini yakatumika kuhifadhia marehemu. Sadaka zipo za aina nyingi tu. Kwa
والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا ومحل.